Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Ikiwa leo Disemba 15, naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya amefanya ziara katika mgodi wa uchimbaji madini uliopo katika mlima Igai, kijiji cha Sugata, wilayani Kongwa mkoani Dodoma, na kutatua mgogoro uliopo kwa wachimbaji hao.
Wale wanaohusika na shimo kwanza, huyo Jeremia, huyo Joyce, huyo wako wapi?
Hapa yupo Koru.
Yupo Colin.
Kolini yuko wapi?
Huyo hapa.
Aha.
Ila Jeremia hapa.
Hapo hapo hapo.
Kimaro hayupo.
Aha.
Joyce naye yupo. Joyce yupo na huyu yupo.
Joyce yupo.
Joyce aliachiwa na Kimaro, ndo huyu.
Jeremia hayupo.
Okay. Sawa, sasa nadhani katika shughuli za sawa tutaenda kuongea kule, lakini sasa kwa sababu tuko site, yani cha kwanza kabisa Joyce, wewe ndo sasa hivi umeweka uwekezaji, si ndio?
Sio peke yangu, wako wengi sana.
Sawa, wako wengi sana lakini ukiwemo, si ndio?
Yep. Nikiwemo pia.
Sasa cha kwanza kabisa nyinyi wenyewe mmeona mnapata shida ya kutembea hapo hiyo njia.
Ni kweli.
Sasa hata kama ni migodi ya wachimbaji wadogo, ule uchimbaji wa kuacha ngazi walau ya wewe kuwa salama wakati unaenda, nadhani unapaswa kuhamasishwa, yani uzingatiwe. Yani maana sasa hata hivyo ilivyowekwa inaweza yenyewe ikaporomoka kwa sababu tu hamjakubali kuona mgodi ni huu hapa, si ndio? Na bahati nzuri ninavyoangalia huu mwamba ni kama umeshaanza kuwa mgumu kidogo. Kwa hiyo yani kutumia nguvu kidogo kuweka eneo la ngazi ili wewe utembee ukiwa salama, unapoweka mtambo wako uwe salama, nadhani ni jambo ambalo yani usalama wako kwanza. Tukiwa migodini, kitu ambacho ni hatari sana ni ajali. Ninaamini kwamba hiyo mashine haiwezi kukaa hapa sasa hivi. Japo naelewa target ni hii, lakini ukisema kwamba haya basi ngoja niingize nguvu hapa sasa hivi haiwezi kufanya nini? Kuingia, kwa sababu tu umeenda kutafuta mali ukaacha usalama. Kwa nadhani cha kwanza kabisa ni kwamba tunapokuwa tunachimba, hata kama ni wachimbaji wadogo, ofisi yetu ya mkoa ya madini inapaswa iwaelekeze na mkubaliane kwamba cha kwanza kabisa wakati unachimba ni usalama mgodini. Sasa hii sio salama. Hapa tulitembea haraka haraka, tusingesema mlete chepe kutengeneza hiyo ngazi hata ya miguu, watu wangeporomoka huko. Sasa badala ya kuja kuangalia na kutoa maelekezo ya kitu gani kifanyike katika uchimbaji mdogo, tungeanza ajali ya mtu aliyeporomoka. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo nadhani nyie wachimbaji wote mlioko hapa mnaochimba, yani cha kwanza kabisa unapokuwa unachimba katika maeneo ya migodi, huwa tungetamani mwe kama wale wenzenu wachimbaji wakubwa. Wao magetini kwao wameandika usalama kwanza, safety first. Sasa usalama ni pamoja na kuchimba kwa namna ambapo mitambo yako itakaa kwenye base sawa. Mimi nikiangalia hiyo mashine hiyo sasa hivi ni kama iko kwa namna ambavyo inajitegemeza sana na hydraulics kuliko kwamba iko kwenye sehemu iliyo level. Sasa hiyo yenyewe sio salama. Si ndio wachimbaji? Kwa nadhani hilo, yani hilo kwa sababu tumefika eneo lenyewe na hapa ndipo mgodi wenu ulipo, hebu tunaomba wakati mwingine mzingatie kabisa kwamba ni mnapokuwa mnachimba mnapita wapi ili niende huko mgodini. Basi tunajiwekea, sio lazima ziwe ngazi kubwa zile kama za migodi ile mikubwa, lakini mali mnapoweza mkapita, mashine inapoweza ikakaa ikiwa salama. Kwa sababu ofisi yetu ya madini ilikwisha kuja na ikatoa namna ya kufanya suluhu. Tumekubaliana na hiyo suluhisho ambayo ilitolewa na ofisi yetu ya madini.
Watakuwa walikubaliana, mheshimiwa.
Tulikubaliana.
Mlikubaliana? Sawa, sasa leo mnasema mmekubaliana mbele ya kamera. Hatutaki kuona kwamba eneo moja. Nakumbuka kabla ya mimi kuja, mwenyekiti wa tume ya madini alikwisha kuja hapa. Alikwisha kuja hapa. Mimi siku nilibaki ofisini, lakini tukasema hapana, haiwezekani sisi tunakaa tu hapa Dodoma na hapa ni Kongwa na Kondoa. Tumekuwa tukienda mara nyingi, lakini hatutaki yani maeneo ambayo tumekuisha tuma timu kubwa kama ya mwenyekiti wa tume ya madini, mnasema tumekubaliana. Baada ya hapo tena mnavurugana. Tena mnataka tena watu tena waje kuangalia nyinyi nyinyi. Sasa tutaangalia Watanzania wangapi? Umeona? Kwa tungetamani sana yani, na viongozi wa kikundi ndio mko wapi?
Ndio sisi tu.
Ndio nyinyi hapa. Sasa kwa nini hamfuati katiba yenu wenyewe? Inawashinda nini wakati katiba mmekubaliana? Na ni kwa sababu ya kuwa na katiba na kuungana vikundi tulikubali kutoa hizi leseni. Kabla ya nafasi mpya mimi ndo nilikuwa natoa hizo leseni zetu. Sasa kwa nini Yaani mnatushawishi ofisini kwamba tutoe leseni mkiwa mmeungana, lakini ikishafika huko kwenye utendaji mnavurugana, mnaacha kufuata katiba, mnaanza kuuziana kiholela. Sasa mnakuwa mnataka eneo lenu liwe kwamba ni la kuja tu kutembelewa na sio kuja kutembelea kwa kuwapongeza, kuja kuambia mgogoro mgogoro. Sidhani kama hata nyinyi wenyewe mnafanya maendeleo kama swala linakuwa ni kuja kila siku mgogoro mgogoro. Kwa hiyo nadhani nyinyi viongozi wa kikundi na nyinyi mnayo sehemu ya kufanya katika hili.
Sawa mkuu. Tutayafanya waliotuagiza. Tulikuwa tuna mapungufu hatujajua vizuri, lakini kwa zidi unapokuja maofisa madini Dodoma tutajitahidi kufanya ili isitokee mgogoro aina yoyote wala kuleta usumbufu katika ofisi zetu za madini, Mheshimiwa Naibu.
Ya sisi hatuoni ni usumbufu, ila tunataka nyinyi mfanye kazi bila kuwa mnasuguana. Unajua ikishakuwa ni mgogoro maana yake si mnasimama. Mnaanza kusuluhisha mgogoro. Maana yake hamuendelei, yani hamfanyi hatua. Kwa hiyo nadhani tunaondoka hapa site tukiwa tumekubaliana kwamba lile suluhisho la vile vikundi vilivyokuwa vimeshaingiza pesa kufanya kwa miezi 6 hii ambayo mlipeana, maana yake limekubaliwa.
Ndio.
Okay, sawa. Basi nadhani tukomee hapo kwa hapa site, twende basi tukahitimishe pale chini. Na tunawapongeza moja ya kazi na hasa migodini.
Asante sana. Asante.
Alafu mkafikia mwafaka bila kuvutana sana. Hilo ndilo jambo ambalo tungependa kulihamasisha katika maeneo ya uchimbaji. Yaani kwamba sawa mmetofautiana, lakini bado mlikuwa na nafasi ya kukaa pamoja na ofisi ya madini mkoa ikawasaidia kuelewana. Nadhani tungetamani sana maeneo ya machimbo yawe salama, lakini pia yasiwe na misuguano isiyo na sababu.
Na migogoro.
Yes.
Yaani migogoro mheshimiwa, ni kwamba kama viongozi ni kweli unavyosema hatutaki migogoro. Hawa watu ni kama walifanya biashara ambapo kinyume na utaratibu. Kama mimi mwenyekiti toka mwanzo mimi nilikuwa sielewi. Wanaitana huko wanapeana hela, nadhani waliyekuwa wameingia kisheria hamna kelele. Kuna wawekezaji wengi hawana kelele, lakini Joyce nashangaa na hao watu, ina maana anapita utakuja kusikia yupo polisi kapeleka vijana. Mimi mwenyekiti bila kuwa na taarifa. Huyo Jeremia wakati wanaanzisha migogoro mimi sikuwepo kwenye makubaliano yao. Huyu Joyce shimo lake nadhani ni hilo hapo lipo hapo. Halafu hapa kuna chale. Hapa ndio shimo la Jeremia. Lakini wakati huo niliyemuona anafanya usafi ni huyu Colin Male. Sasa nimtambua skaveta imeingia. Sasa siku ya siku naona napata taarifa kwamba kuna mtu kaingiza pale, kaingiza generator kwa shimo ambalo la hawa. Baadaye baada ya kumuita akaja kuitikia, tukakutana. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tukakutana Jumamosi, akasema saa 10. Saa 10 ile ilipofika amekuja na Kimalo, wakawasha gari wakaondoka. Kwa hiyo suluhu sikuweza kuipata, yeye atoe malalamiko, Kimalo aliipateje hii sehemu ili tufikie kwenye hatua ya makubaliano. Kwa hiyo alipokuja mheshimiwa baada ya kuwaita, basi nadhani makubaliano yalikaa sawa.
Sawa kabisa.
Na nyongeza kitu kilichotuchanganya ni kwamba huu mwafaka kuuziana awali waliuziana wakati kikundi bado hatujakata leseni. Sasa kwa sababu tulishakata leseni, kwa hiyo mgogoro hautatokea tena. Hii tunakuhakikishia Mheshimiwa Naibu. Mimi mwenyewe ni mjumbe wa mpango na fedha, nilikuwa makamu mwenyekiti ndio niliyeshughulikia leseni. Kwa hiyo tunakuomba haitatokea tena.
Sawa kabisa. Leseni yako kama unayo mkononi itakuwa imesainiwa na RMO Madini, lakini atakuwa ameandika kwa niaba ya katibu mtendaji wa Tume ya Madini, kwa maana kwamba alisaini kwa niaba yangu. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba leseni hii tuliitoa baada ya nyinyi wenyewe kukubali kuungana katika kikundi na mkaahidi kwamba mtatengeneza katiba ili kwamba katiba hiyo iweze kuwasaidia katika uendeshaji wa shughuli za uchimbaji, lakini pia itakapotokea migogoro. Sasa jambo ambalo limenifurahisha ni kwamba uongozi upo na huwezi ukategemea katika shughuli ya uchimbaji kama hii ambayo ina maslahi kukashindwa kuwa na misuguano. Huwezi ukategemea kwamba iwe ni shughuli ambayo haitakuwa na misuguano. Lakini jambo ambalo limenifurahisha ni kwamba ilipotokea migongano baina ya watu walio katika vikundi vya uchimbaji, Ofisi yetu ya mkoa ilifika na mara moja mliweza kufanya makubaliano, na sisi tumefika kuona kwamba je, makubaliano hayo ni kweli mmekubaliana hivyo, hatutegemei tena mgogoro? Na jambo la kushukuru ni kwamba mmekubaliana, na hilo nawapongeza sana. Na kwa nini nawapongeza? Ni kwa sababu shughuli kama ya uchimbaji ni shughuli ngumu. Yaani hatukai maofisini kwa sababu hatujui kwamba ni shughuli ngumu. Tunajua kabisa ni shughuli ngumu, inahitaji mtaji, lakini pia inachukua muda. Wakati mwingine unaweza ukawekeza usipate leo, ukapata baada ya muda fulani. Sasa kama shughuli yenyewe inahitaji muda, inahitaji mtaji, inatumia nguvu kubwa, huna hakika wa kwamba leo nikiingia nitatoka na sunstone au na moonstone. Sasa kwa nini uongeze mgogoro tena hapo? Kwa hiyo jambo ambalo nadhani ni maelekezo ya kwanza kabisa kwa uongozi. Viongozi wa mgodi, hebu tuone mikono iko wapi. Nyinyi ambao ni viongozi wa kikundi na viongozi wa mgodi, tunaomba mchukue jukumu lenu la kuangalia makubaliano yenu katika katiba yenu. Katiba yenu mliileta kwa ofisi ya RMO. Lengo likiwa ni kwamba yeye anapokuja hapa aanze kuangalia, je, mnakwenda sawasawa na katiba? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kwenu viongozi wa mgodi, kwamba mnapaswa kila wakati kusimamia wenzenu waliowachagua kwa viongozi wa mgodi ili muweze kuepusha hii misuguano. Hilo ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu hatungetamani mahali ambapo watu wanachimba kutafuta riziki alafu waanze kukwamishwa na migogoro. Kwa hiyo hilo naomba mlichukue nyinyi ambao ni viongozi wa mgodi. Lakini jambo jingine ambalo tungependa na serikali inafurahisha sana mkifanya ni jambo la nyinyi kuchimba huku mkijua kwamba leseni imetolewa na serikali ili serikali nayo ipate mapato kutokana na shughuli zenu. Na kwa miaka hii yote ambayo tumekuwepo tangu mwaka 2017 mabadiliko ya sheria, kazi kubwa ambayo tumeifanya katika Tume ya Madini na Wizara imekuwa ni siku zote kuwahamasisha kusema kwamba madini yanalipiwa asilimia kidogo sana kulinganisha na hela unayokuja kupata baadaye kwa mauzo yale. Tungeomba sana ili jambo mlitilie maanani kwamba huko ndiko kushirikiana na serikali, kwamba nyinyi mnapokuwa mnapata na ile asilimia ya madini ghafi kwa asilimia ya mrabaha ambayo serikali imeiweka, basi ile izingatiwe kwamba ni mali ya serikali. Usiwe mchimbaji unayetaka kuinyonya serikali yako yenyewe. Kwa sababu gani? Hapa mmeorodhesha kwamba mna mahitaji, mpatiwe umeme. Umeme huu unatokana na kodi iliyolipwa serikalini ili serikali iweze kuwezesha miundombinu. Sasa kama utakuwa unapata fedha alafu ukachukua na kodi ya serikali, maana yake ni sawa na kuomba mahali ambapo wewe hutapata. Unapeleka maombi kule, lakini wewe hufanyi yule unaotaka kuletea huduma ukamuwezesha. Sasa uwezeshaji wa serikali ni pamoja na wewe kulipa kodi ambayo ni stahiki. Tunadhani kwamba inapaswa kutolewa kwa wachimbaji wadogo, lakini tumekubaliana kwamba ofisi ya afisa madini mkazi itakwenda pia kutoa elimu kwa baraza la madiwani. Hamwezi mkapiga makofi kwa ajili hiyo, kwa sababu faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba madiwani wanaowasimamia watakuwa wana elimu ya madini. Kwa hiyo uongozi kuanzia kijiji kwenda ngazi ya diwani hadi wilaya utakuwa unajua namna ya kuwahudumia. Maana wakati mwingine kunakuwa kuna tozo nje ya sheria ya madini za halmashauri ambazo unakuta kwamba zinapaswa kukukandamiza wewe mchimbaji, lakini lengo la serikali ni kwenda kupunguza tozo ili ikiwezekana sasa tuende katika mtindo ambao unatoa katika halmashauri kulingana na sheria, lakini pia unatoa kwa kadiri ya CSR ule mwongozo wake kwenye kijiji, na baadaye wewe uweze kuendelea na shughuli zako. Kwa hiyo tunaomba hilo liweze kuzingatiwa watakapokuwa wana baraza la madiwani wakati fulani hivi kule wilayani, basi elimu hiyo ya sheria za madini, uchimbaji salama na afya migodini na tozo ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria ziweze kuelezwa hata katika ngazi ya wilaya, ili kwa pamoja tuweze kuwahudumia wachimbaji wetu. Yaani serikali iweze kuwa ni mrahisishaji wa maisha ya mchimbaji na wala si kikwazo Kwa sababu huenda hujui mwongozo wa sheria ya madini. Kwa hiyo hilo nadhani RMO unaweza ukalifanya ili kwamba tuweze kuwasaidia wachimbaji wadogo. Baada ya kusema hayo, si jambo limekwisha. Maana yake umepata nani? Umempata nduguyo, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mgogoro umetokea, mmekaa uongozi wenu wa kikundi, hamna sababu ya kwenda hata kijijini. Mmemaliza, shughuli zinaendelea. La hamkupatana, ndipo unapomuita nani? Kijiji mwingine, bwana njoo uwe shahidi kati yetu katika mgogoro huu. Mmepatana pale, mmemaliza mgogoro, shughuli za uchimbaji zinafanya nini? Zimeendelea. La hamkupatana, afisa madini mkazi njoo. Tunachotamani kuona ni kwamba migogoro katika eneo dogo kama hili isiwe sehemu yenu ya uchimbaji. Uchimbaji uweze kwenda salama, na kwa hiyo kama ni habari ya kuingia mikataba na wawekezaji, muifanye chini ya uongozi ambao nyinyi wenyewe mmeweza kuweka. Baada ya kusema hayo, naomba niwapongeze sana, asanteni.